Ni hii tulionayo leo. Watasafiri kwenda Maka, watafika Jidda, fika pale. Sisi kawaida yetu huwa tunaanza Maka, hatuanzi Madina. Zamani ilikuwa tunaanza Madina kama wanavyoanza na watu wengine wakatuiga, lakini baadaye tulianzisha mpango wa kuanza Maka ambao niliuanzisha mimi kwamba tuanze Maka tumalizie Madina, kwa mantiki ya kwamba tukifanya amali ya hija Maka, ndio ambako ndio kwenye manasikul haji, tukimaliza ule uchovu tulionao kwa sababu ya kutekeleza amali ya hija, tunakwenda kupumzika sasa katika kufanya ziara kule kwa bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu pale itakuwa ni kufanya ziara na kufanya ibada katika msikiti wa Mtume. Hakuna zile amali ambazo ni ngumu zinazomsababisha mtu kuchoka, ukabadilisha utaratibu. Kwa hiyo mahujaji wetu watatoka hapa mpaka Jidda, wafika Jidda wataendelea na amali za zilizopo pale, wataendelea kwenda Maka. Kishafika Maka wataendelea na ibada mbalimbali mpaka atakapofika mwezi 8 mfunguo huu, mfungo 3, wataendelea na kuanza ibada ya hija, wataelekea Mina kwa ajili ya ibada ya hija kule Mina, watafanya ibada ya pale siku ile. Kisha siku ya pili itakuwa mwezi 9 watakwenda Arafa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, wanaendelea na ibada ya hija, watakuwa katika uwanja wa Arafa. Nadhani wamezungumza masheikh, alhaju Arafa, hija ni kuhudhuria mtu Arafa, pale Arafa. Kwa hiyo watahudhuria pale, na tumewaomba wale wanaokwenda watuombee Mungu na waiombee nchi Mungu, waombe amani, waombe utulivu, waombe baraka katika nchi, bila kukosa kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kumwombea Mungu katika mawanja kama yale, katika mawanja kama yale waweze kumwombea Mungu kiongozi wetu. Kiongozi atakiwa kuombewa Mungu mara kwa mara. Ndio maana hata mimi nilikuwa nawaambia pia mimi mniombee Mungu, sababu kiongozi anataka kupata dua za watu walio chini yake. Kwa hiyo sisi ndio wenye haki ya kumwombea Mama Samia Suluhu pamoja na wasaidizi wake wote, na kuiombea serikali baraka, kuiombea nchi yenyewe ipate baraka, kuiombea nchi yenyewe Mwenyezi Mungu aiondoshee mabalaa na ya Mwenyezi Mungu atuondoshee njaa, atuondoshee kila kitu. Kwa hiyo wale wenye kwenda kule waitumie hiyo nafasi katika kuiombea nchi, na kama tulivyotoa maelekezo, ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Hakuna kitu kikubwa kama watu kuwa katika amani, kuwa katika salama na kuwa na riziki. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Anasema atakayepambauka hali ya kuwa ni mzima, man asbaha muafan fi jasadihi, ambaye amepambauka hali ya kuwa ni mzima, ana afya katika kiwiliwili chake, wa amina fi sirbi, kisha akawa na amani katika makazi yake, wa indahu qutu yaumi, alafu akawa na chakula cha siku yake, anamiliki chakula mtu huyo. Fakaannama hizat ilayhi dunya bihadhafiriha, kana kwamba ameletewa dunia hii yote ikapewa yeye. Hii dunia yote ikapewa ni yako wewe. Kama mtu atakuwa na vitu hivyo vitatu, kitu cha kwanza afya, kitu cha pili amani, kitu cha tatu kande, uwe na chakula. Sasa lazima tuiombee nchi iwe na baraka, zinyeshe mvua za baraka, watu wenye kulima walime vizuri, wenye kufanya biashara wafanye biashara vizuri, wafanikiwe katika biashara zao. Matajiri Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao yaende vizuri, maana bila matajiri hatuwezi kuishi vile vile. Laula al-aghniya la halaka al-fuqara, lau si matajiri wangeangamia hawa watu maskini akina sisi tungeangamia. Kwa lazima waombewe Mungu pia matajiri, lazima waombewe Mungu, sio kuwafanyia jicho kama ilivyo ada ya watu. Ukimwona tajiri ambaye wewe Kiislamu tajiri wake huyu hatufai na tunamwombea Mungu, tunamwombea jambo baya. Hapana, tajiri atakiwa kuombewa Mungu, maana lau si wao tungeweza kuharibikiwa. Ndio wenye kujenga misikiti, ndio wenye kutoa sadaka, ndio wenye kusimamia madarisi, ndio wenye kuwapa walimu, ndio wenye kuangalia maskini. Ukienda mjini utakuta watu wako katika milango.
Ya matajiri kwa ajili ya kutoa sadaka, na wao wanatoa sadaka, jambo zuri. Kwa hiyo takiwa kuombewa Mungu, takiwa kuombewa Mungu. Yaani sisi Waislamu haturuhusiwi kumfanyia hasadi mtu tajiri. Tunaelewana sijui darasa hili? Natakiwa tuwaombee zaidi Mungu, Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, wapate zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba waja ambao kazi yao ni kukidhi haja za watu wengine. Kuna Mwenyezi Mungu amewaumba watu, kazi yao watu wale amewapa kazi ya kukidhi haja za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawawi wote, ni baadhi ya watu tu. Kwa hiyo kama wao Mwenyezi Mungu amewateua akawapa utajiri, sio wewe mtu maskini kumwombea vibaya na kumlani na nini. Takiwa muombe Mungu akae vizuri. Kwa hiyo wale wenye kwenda hija, mahujaji mko hapa Rahman, mnapokwenda kiongozi wenu mmoja huyo hapa Sheikh Yungiza alikuwa anahutubu hapa, mkaiombee nchi amani, muiombee nchi utulivu, muiombee nchi baraka, muombee wananchi wenye kulima wafanikiwe katika kilimo chao, zipatikane mvua za baraka, wenye kufanya biashara wafanikiwe katika biashara zao, matajiri Mwenyezi Mungu awajalie wafanikiwe katika utajiri wao, waweze kuwa na waondoshee ubakhili, waweze kuwasaidia mafukara na maskini. Na wanawazuoni muombeni ili waweze kusimamia dini, wa ala rasihim Mufti Tanzania,
Inshallah,
muombeni na mufti vile vile, maana kiongozi
inshallah, inshallah.
na viongozi wengine na mashehe wote, muombee Mungu waweze kwenda, na msisahau kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutuongoza vizuri yeye na wasaidizi wake wote. Huu ndio wasia wangu ninaotoa kwa mahujaji wanaokwenda kule, na sisi hapa tutaomba dua kidogo kuombea Mwenyezi Mungu ajalie safari yao iwe safari nzuri, na wakumbushe pamoja na wale viongozi wangu ambao watawapeleka mahujaji kule Maka na Madina. Kuna sehemu maalum ambazo zoo Mwenyezi Mungu anaitikia haraka sana dua, zinaitwa amakinul ijaba. Kijana wangu Shizenga nafahamu amakinul ijaba, yani mwahala mwa kujibiwa watu dua zao, mwahala mwa kujibiwa watu dua zao. Nyinyi mashehe muoneshe watu, msiwapitishe pitishe tu juu juu. Kama nitakuwepo itakuwa raha, sijajua, lakini kama nitakuwa sipo, mimi ndio nikushakwambieni mwapitishe, ziko sehemu maalum kama pale Multazam. Multazam ukienda pale ukamwomba Mwenyezi Mungu baina al-kaf wa nun kun fayakun, jambo lako linakuwa pale pale. Katika tawafu wafundishe watu pamoja na zile dua zinazoomba zile ambazo ziko zile nyiradi tunazozifanya pale katika tawafu, lakini na mtu mwenyewe pia atie mambo yake, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya tuliyoyazungumza muyapitishe pale katika tawafu. Mnisikilize uzuri, nyinyi mnaokwenda sikilizeni sana, kwa sababu zile ndio sehemu ambazo hutozipata, haziko Dar es Salaam zile. Huwezi kuipata tawafu Dar es Salaam au Tanga au wapi Tabora nini Bukoba huko, hakuna tawafu. Utaipata katika mji unaoitwa Makka. Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladhi bi Makka. Pale Makka ndio pana tawafu, kwa sababu ndio kwenye Al-Kaaba. Unapozunguka zile sab'atu ashwat, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo. Mahala hizo wafanye mashehe. Sehemu ile ya Zamzam kadhalika, na maji ya Zamzam hayanywewi tu hivi hivi tu, guju guju guju. Unamwomba Mwenyezi Mungu kabla hujanywa, Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lolote, kisha unakunywa. Yanayobakia unajipapasa papasa mwilini, unajifutafuta mwilini maji yale ni maji mubarak. Yuko mtu mmoja alikuwa mzungu, yule mzungu alipata ugonjwa wa kansa, akahangaika hangaika sana, akaambiwa bwana, mahospitali yote huko uzunguni kayamaliza, Ufaransa sijui wapi kamaliza. Akapata shehe mmoja akamwambia, bwana, wewe ungesilimu ukaenda zako Maka, maji ya Zamzam atakuponesha. Yule mzungu akasilimu, akamchukua, alikuwa mkewe, akamchukua mkewe akaja naye moja kwa moja mpaka Maka. Wakafanya umra, wakafanya kila kitu, wakakaa pale muda mrefu kama wiki tatu na kitu, na kila siku anakunywa maji ya Zamzam, ananuia kama nilivyoeleza, ananuia. Lakini wameshakatishwa tamaa kwamba haiwezekani, huyu ni kufa tu. Mpaka baada ya siku kama 14 hivi kansa hakuna tena katika mwili.
Kwa maji ya Zamzam. Sizungumzi tu, ni mambo yako katika kitabu sasa. Baada ya hapo waliporudi nyumbani wakaona wakafanye wende hospitali, wende wakapime tena upya katika vipimo vya hali ya juu. Kama mnavyofahamu wenzetu Ulaya na vipimo vya hali ya juu. Kwenda kupima ambapo hakuna kansa, akaenda sehemu nyingine akapima ambapo hakuna kansa, akaenda nchi nyingine kupima ambapo hakuna kansa. Alikuwa ni Muislamu wa kweli kweli yule mzungu, na hajawahi kukosa kwenda Maka kila mwaka kwa sababu ya maji ya Zamzam. Mtume kasemea ma Zamzam lima shuriba la, yani maji ya Zamzam ni kwa lile ambalo mtu amekunywa kwa ajili ya jambo hilo. Yani ukinywa kwa nia fulani, Mwenyezi Mungu anakutengenezea mambo yako. Ni maneno ya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hizo ni sehemu Sheikh Kiungiza, mwende mkafanye kazi. Lakini kuna mwahala mwingi tu tutakueleza baadaye. Kuna sehemu chungu mzima mtakwenda kufanya kazi, na mahujaji wafike sehemu hizo. Maana hija yao ni ya kwanza kwa wale ambao ndio hawarudi hija, hija yao ya kwanza, wanataka kuona mambo mbalimbali. Lakini hilo moja. La pili, kuna sehemu za ziara, sehemu ya ziara, sehemu ambayo inatakiwa kwenda kuzuru. Maanake iwe ni ule msemo tunaozungumza kule Tanga, unasema hija na haja, hija na haja. Yaani unakwenda kuhija afu unajua na mambo mengine wakati huo, sio hija tukavu, unajua na vitu vingine. Kuna Jabal Hira ambalo Mtume sallam alipewa utume, ikashuka zile aya tano zile, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka mwisho. Anatakiwa Waislamu wapeleke afu waeleze, sio waambie tu basi Jabal Hira ndio hiyo, waeleze kwa utaratibu wa Jabal Hira, kwa nini ni Hira. Kazi na kupeni, takuja kujibu wakati wa kurudi. Jabal Hira, kuna Jabal Rahma kule, analifahamu, waelezeni, waelezeni. Sijajua kama Chizenga atakwenda vipi, ni hodari wa kueleza vitu vya ameniiga pale Jabal Rahma ambapo Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam alikutana na mama yetu Mama Hawa pale, kakutana naye pale. Ni mahali pakubwa, pana mambo mengi, nataka watu waombe sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbuka historia. Ndio maana sisi BAKWATA kwenye process ya mabasi tukawatia katika mabasi. Kipindi kile tunaanza Madina, tunawaingiza katika mabasi, tunawaelekeza Madina. Pale tunatoa darsa. Chizenga utazungumza tukifika Badri, waeleze Badri ya mahujaji. Tukifika watu tunawaingiza hotelini, wanakula hapo mahali pa kutawadhia, wanatawadha, tunasali, tushamaliza tayari darsa. Jamani, hapa ndio Badri. Vile vita vya Badri ambavyo vya kwanza katika Uislamu, Mtume kapigana hapa, pale ndipo aliposimama Mtume, kile ndio kisima cha Badri. Hapa ndipo alipokufa Abu Jahali. Watu wanasoma wanaelewa ule msemo wa hija na haja anakuwepo. Mtu anakuwa amehija na rudi na historia vile vile. Historia hii ataipataje kwa kupanda ndege? Hapa nyinyi mashehe namna gani bwana mnachanganyikiwa? Wewe utapataje historia kama hiyo? Ni BAKWATA peke yake tulikuwa tukifanya namna hiyo. Hata uanzaji wa kwamba tuanze Maka alafu turudie Madina, BAKWATA. Leo watu wote wanaanza hivyo. Wewe unasemaje BAKWATA hivi jambo? Tungezusha vitu namna hiyo, tungebuni vitu namna hiyo. Anapelekwa mtu anaambiwa hapa ndio mahali panaitwa Dhul Hulaifa, mahali ambapo kwa watu wa Madina wanaopitia maeneo ya Madina ndipo atakapohirimia hija hapa. Siku hizi panaitwa Abyar Ali. Wanaelezwa watu, mtu anaingiza hapa mahali ndio Hudayb. Mtume alikuta mbuzi hapa akakama maziwa, alikuwa amekonda na wakurutwa na mapele, akamwambia Mungu kila kitu, magonjwa yake yakaondoka. Kisha akamkama, akapatikana maziwa akanywa na masahaba zake wale wanaotanguliza Sayyidina Abubakar na wengine na wengine, akakama katika mavyombo yakajaa, watu wakashangaa, akapita mtu namna gani? Ummu Ma'bad anauliza na mumewe, mbona leo huyu mbuzi amekuwa na hali hii nzuri? Samarrabina rajulun mubarakun kadha wa kadha, ametupitia sisi mtu mwenye baraka nyingi, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi kwa wapi tumwamini? Ni mtume wa Mungu huyo. Sehemu hiyo anakwenda kueleza mahujaji wetu wa Kibakwata kwamba hapa ni mahali pa historia, wanaandika wale mahodari wa kuandika, wanaandika andika. Akirudi mtu tayari amejaa na kila kitu kuhusiana na mbali ya kule kuhiji, lakini kapata na vitu vingine. Kama alikuwa amekaa katika misikiti, Katika madarasa mashehe wanamwambia, anathibitisha mwenyewe sasa. Hapo kule Madina kuna sehemu, kuna masjidi kubwa, wataeleza kuna Khandaq, wataeleza kuna masjidi Masjidul Ijaba, kuna Masjidul Ijaba, shekhe wapeleke pale. Kuna Qiblateni, hiyo ndio maarufu. Kuna Masjidul Ijaba, iingizeni na include katika ile ziara, mara nyingi inakuwa haipo, lakini itieni ili watu waende wakaone Masjidul Ijaba, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu mambo pale, mambo matatu, akajibiwa moja, mawili akakataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unaomba dua haijakataliwa, unapiga kelele, oh, sijajibiwa. Mtume mwenyewe kaomba mambo matatu, yale mawili akajibiwa, ile moja akakataliwa, maili fupi. Na Mwenyezi Mungu alimuomba jambo lilokataliwa ni kwamba kusiwe na fitina katika dunia hii, watu wasifitiniane, watu wakae huru, hakuna fitina, hakuna nini. Mwenyezi Mungu asema hapana, jambo la fitina liache. Ndio hizi fitina unaona watu kidogo kukaa katolewa kazini, ndio kahamishwa fitina. Masjidul Ijaba, Masjidul Ghamam, ambapo ndipo Madina mtakaa karibu ya Masjidul Ghamam, atakuelezeni Sheikh Kimbiza na mwingine atakuelezeni. Kuna Tahir pia yuko kule, kuna Omar, kuna nani na wengine wanapotoka hapa watakaojiunga kama kina Sheikh Chizenga na nani, watakwambia kila kitu. Na mle ndani ya msikiti wa Mtume natakiwa mjue namna yake ya kuingia na namna ya kuomba Mungu na namna ya kuswali na nini. Umeeleweka vizuri? Hayo nayazungumza kwa sababu Ijumaa yenu ya mwisho. Kesho inshallah taala usiku kwa mkia kesho kutwa yala mtaondoka. Kwa mwende mkafanye kazi hiyo. Na mikumbusha kumbusha, kuna visima ambavyo Mtume sana kumbe Biru Aris ambao Mtume sana ndio visima ndio vizungukia na kingine kutemea maji. Visima vina baraka, kuna mambo makubwa shekhe, watu waelewe. Kuna Masjidu Turab, kuna Masjidu Turab, mahali ambapo majeruhi wa vita walikuwa wakipelekwa pale, kisha wale walioumia umia, Mtume akachukua mchanga akawa wanamwagiwa, wanatiwa katika vidonda vyao, vile vidonda vinapona pale pale. Ndio pamejengwa msikiti unaitwa Masjidu Turab. Kuna haja ya mahujaji waone maeneo kama hayo. Sallu ala taha. Kuna Thaniyatul Wadaa, sehemu ambayo watu wa Madina ndipo wanapowapokelea watu wageni wao, na ndipo wanapokwenda kuwaaga watu, ndipo na hata yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam apokelewa hapo. Na ile kasida tala al-badru alaina min thaniyatil wadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha al-mab'uthu fina jita bil amri al-muta. Hapo Thaniyatul Wadaa, watu waelewe ile Thaniyatul Wadaa tunasoma soma kule madrasa, kumbe ni hapa. Inatakiwa vitu vya namna hiyo. Kuna Masjidul Jum'a, Masjidul Jum'a, mahali ambapo imefardishwa Aljumaa kwa mara ya kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, ndio hapo hapa Masjidul Jum'a. Kuna mambo mengi na mambo mengi, sije nikasharuka kueleza mambo mengi nikawamalizia hawa mambo haya, kuna kueleza watu, lakini nia iwe njema na ikhlasi tuweke mbele, lakini kuu mwasamehe watu ambao wamekosea na watu ambao wana midai basi walipwe, na wale ambao hamwezi kuwalipa waombeni radhi kwamba sisi tutakwenda katika hija, tutalipana wakati wa kurudi, watukubalie. Mambo kama hayo ndio katika Uislamu yanatakiwa. Nadhani Waislamu mmenielewa kuhusu habari ya amali hii, na sisi tutakaobakia au watakaobakia, basi Mwenyezi Mungu awape uwezo mwakani insha Allah taala, na wao waende wakahiji, wenda kaone nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu Al-Kaaba, wenda kaone nyumba ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia na ukiuona unaona raha kabisa, na machozi yatakuwa na kulenga lenga. Na mafundisho ile dua ya kuona Al-Kaaba. Ukiona Al-Kaaba kwa mbali unamwomba nini Mungu? Ukiona msikiti wa Mtume kwa mbali unamwomba nini Mungu? Nini mtu akikukanyaga ufanyeje? Mtu akikusukuma ufanyeje? Kusukuma mtu usifanye ubabe, kanyaga mtu wewe unacheka na kumwomba yeye radhi. Hii ndio inavyotakiwa. Na kitu kingine nakukumbushia katika kufanya tawafu na amali zote zilizoko katika eneo lile, mwe waangalifu sana, kwa sababu mnahiji na viumbe vingi. Sifikiri kama mnahiji nyinyi tu, malaika, majini, nani, wote wanahiji. Sio kamsema mtu vibaya kumbe sie. Wewe jisemea semea tu bado yako ya ovyo ya Kiislamu, unakwenda kumwambia mtu, kumbe unamwambia mtu sie. Nimekueleza kitu kimoja ambacho kimewahi kutokea mimi mwenyewe.
Mahujaji wakati wa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed ndio mufti. Sasa imefika usiku, tukasema tena tumpeleke mufti kipindi cha usiku kwenda kumtufisha, sababu ni mtu mzima. Sisi tushamaliza, lakini tumpeleke yeye. Tulikuwa na time nzuri, ndio saa 8 ya usiku, tukampeleka kufanya naye tawafu. Tulipofika wakati wa kufanya tawafu, kuna wale watu tunaita khashab, siku hizi hamna tena, lakini zamani walikuwa wale watu ambao wanawabeba watu kwa ajili ya kuwatufisha ambao hawana nguvu. Sasa wanakuja kwa nguvu, mahali popote wanapita, wewe mwenyewe ndio upishe, vinginevyo wanakukumba, unaanguka, unaweza kupata matibabu ukakanyagwa, ikawa mambo mengine tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ilikuwa ni hali ya namna hiyo. Nikamwona mzee mmoja hivi, mtu mzima sana, sijapata kuona utu uzima ule mpaka leo. Lakini yule mtu ulipomsogelea, ile kitu cha ajabu nilichokiona, kila wanapokuja wale watu wafujo wakifika pale kwa mzee kama yule, wanajikuta wametoa wao nafasi, yule mzee yuko salama. Hii mtu aina gani? Sasa mimi nina tabia ya kuchunguza mambo, ni mwandishi wa kuchunguza mambo hivi. Nikamkaribia karibu, nikamsikia dua anayoomba, nikamwambia Mufti, bwana huyu si mtu wa kawaida. Vipi? Sio wa kawaida. Angalia wale khashab, sisi wanatuhangaisha, tunakimbia huku tunakimbia huku, lakini wakija khashab kuchukua mufti tunampeleka huku, wakipita huku tunamrudisha huku, lakini yule hagusi, afu mzee kweli kweli, inakuwaje? Huyu si mtu wa kawaida. Kabla sada yake ndogo, mufti kaa kulia kwake, mufti akamkalia kulia na mimi nikamkalia kushoto. Sasa anakwenda kidogo kidogo tu mwenyewe, anatufu kidogo kidogo tu namna hii, hana haraka. Basi wale khashab tukasalimika nao, kila wakija wanakwenda upande, sisi tunaye yule mzee wetu. Nikamsikiliza kwa makini, dua gani anaomba huyu mtu. Nikamkuta naomba laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa, ni kipande cha aya, laisa laha min dunillahi kashifa. Alafu alipoona hawa watu vipi, mbona waende mbele wala wasogee nyuma kwa mimi nani? Akaangalia hivi, hizi nani zake ndefu kweli kweli. Afu akamwangalia na Sheikh mufti, atazama, afu akatazama chini, akawa anaendelea. Tukaenda naye, tukaenda naye, inaonekana yeye alishakuwa ametupita nani moja, mzunguko mmoja. Basi ile namna ya kwamba akaondokaje mpaka leo sijui aliondoka namna gani, tukajikuta tuko peke yetu na tunasuguliwa tena na khashabu. Sasa usithubutu kuleta maneno mabovu au ya ovyo katika ile kazi ya kutufu au mahali popote katika maeneo yale ya amali ya hija. Hii ni wasia wangu kwa wale mahujaji. Tukiwa wote tutatoa sana darasa nyingi, na hata kama sipo basi tayari wako vijana tushawaambia wazungumze sana na wazungumze nini na nini kwa maslahi ya mahujaji. Hilo ndio jambo kubwa sana linalohusia. Jambo jingine uongozi utanieleza, na tunaomba tufanye Alam Nashrah moja na Qul huwallahu tatu. Tuwaombee ndugu zetu mahujaji wanaokwenda waende kwa salama, warudi kwa salama, watuombee Mungu, waombee nchi, na sisi sote Mwenyezi Mungu atupe baraka. Hili jambo la kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka